Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Inawezekana ni mtu ambaye kila siku umekuwa ukilalamika, ukiumia, ukiteseka, ukihangaika. Unajiuliza maswali mengi, mbona naomba kila siku lakini majibu ya maisha yangu mbona sioni? Ni nini kinaendelea kwenye maisha yangu? Sasa leo nataka nikuoneshe kwamba ni maombi yapi ambayo Mungu hatoyajibu ili ubadilishe. Ukisoma Yakobo 4:3 anakuambiaje? Hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Ndio maana mstari wa 4 anakuambia, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba leo inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unahitaji ufanikiwe, unahitaji ustawi, unahitaji ufanye mambo makubwa, lakini kuna tabia ambazo umeziweka kwenye maisha yako au kwenye system yako ya maombi. Umekuwa ukiomba vitu ambavyo ni kwa ajili tu ya kuneemesha mwili wako, kuneemesha fikra zako, kuneemesha akili yako, kuneemesha matarajio yako. Ulishawahi kuona kwamba unaomba kitu, labda nipate mme ili watu wanikome, nipate gari ili watu wa mtaani na wao wajue yes, na mimi nimepata gari. Sasa unapotengeneza ile mentality kwamba naomba kitu ili mradi tu watu wanione au nifurahishe mwili wangu, hiyo ni hatari. Ndio maana ukifuatilia watu waliojibiwa maombi na wakapewa mambo makubwa hapa duniani, mmoja mkubwa alikuwa ni Suleiman. Suleiman yeye hakuomba magari, hakuomba majengo, hakuomba chochote kile, ila aliomba hekima na maarifa. Mungu ni roho, Mungu sio mwili. Mungu yeye anatoa nguvu za kupata utajiri, lakini nguvu, baraka za Mungu utajirisha na kutimiza baraka za Mungu utajirisha. Lakini pia Mungu akasemaje? Nendeni nyinyi msibebe kikapu chochote, iwe ni fedha iwe nini, lakini mimi nitawapa nguvu. Kwa hiyo kumbe Mungu maombi yake makubwa ili ya kujibu na kutendea mambo makubwa, usiombe vile vitu ambavyo ni physical vinavyoonekana kwa macho. Omba kitu kisichoonekana kwa macho ili Mungu akupe nguvu ya kupata kile kitu kinachoonekana kwa macho. Mungu alipoomba, Suleiman alipoomba hekima na busara, unajua kilichokuja kutokea? Akampa utajiri, akampa maarifa, akampa uwezo wa kutawala, kuingia na kutoka. Kwa na wewe leo baada ya kuomba, Mungu naomba gari, naomba nyumba, naomba kiwanja, hapo unajichanganya mwenyewe. Mwambie Mungu akupe nguvu za utajiri, nguvu za kutajirika. Mwambie Mungu akupe hekima, akupe kibali kazini, akupe hekima na maarifa ya kibiashara, akupe kitu ambacho utakitaja ambacho hakionekani, labda akupe moyo wa kushukuru, akupe fikra za kumjua yeye. Kwa sababu ukisoma maandiko matakatifu, ukisoma Ayubu 22:21 anakwambiaje? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo kumbe hata kuomba tu Mungu mjue, hata kuomba hekima ni vitu ambavyo vitakupa chochote unachokihitaji. Lakini ukiwa unaomba vitu vinavyogusika, wewe unaomba kitanda, naomba godoro, naomba nini, unajichelewesha. Mwambie Mungu, naomba unifungue uzao wangu. Mungu naomba unipe nguvu fulani ya maamuzi, nipe nguvu, nipe mvuto kwenye kazi. Mvuto ni kitu ambacho hakionekani, lakini kina nguvu, kina sosi ya power inayokuja kujidhihirisha kwenye ulimwengu wa mwili. Na mimi nakupa uhakika, kama unataka Mungu aanze kukujibu, acha kuomba kwa tamaa ya vitu, anza kuomba Mungu akupe nguvu, mwelekeo, akili, fahamu, maarifa na uwezo wa kupata kile kitu. Ukishapata uwezo, ukishapata baraka, chochote unachokihitaji hapa duniani kitakuandama. Kwa mfano, unaomba gari, unaacha kuomba baraka. Baraka ukiwa nayo, kila chochote, iwe ni gari, jumba, biashara, mafanikio vitakuandama. Ukiwa na kibali, hata usipoomba kazi, ina maana kazi zitaanza kuandama. Unapoanza omba kufunguliwa uzao, ina maana utapata watoto wote wale. Unaposema Mungu naomba mtoto wa kiume, ina maana ni mtoto mmoja. Je, ina maana akishakupa huyo mtoto mmoja, ina maana uzao ufungwe usipate mwingine? Omba kufunguliwa uzao.
Omba uponyaji, omba kubarikiwa, omba kufunguliwa malango yako. Kwa unapoomba Mungu kwa namna na staili hiyo, nakupa uhakika chochote utakachokiomba kwa Mungu atakutimizia, kwa sababu ataona hujatanguliza tamaa za mwili wako ili utimize neno la Mungu ambalo ametuonya tuombe vizuri ili tukajibiwe haraka. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.